Ndugu yangu. Yes. Na kweli tumeona.
Tabia chora Tina.
Tumeona ndugu yangu.
Tabia chora hii ni kwa viongozi wa makanisa ambao tena wanapotosha watu.
And leo
Hamsaidii watu, ni kumaliza watu.
nilikuwa naongea na relative yangu mmoja Munai kuhusu hali inavyoendelea, because even me as a Christian ni jambo ambalo limepigwa butwaa sana.
Yes.
And at some point nimejipata speechless. Nashindwa, what do I do? And you know sometimes you just have, lazima uwe na kichwa kigumu Munai ndio upate kujua ukweli wa mambo ndugu yangu.
Yes.
Na tuko ndio masala ya dini, na masala ya dini inakuwa ni masala ya imani. Na mara nyingi masala ya imani inakuwa ni masala magumu sana ndugu yangu. Lakini pia wakati mwingine pia nadhani Mwenyezi Mungu ametupa akili kama wanadamu kujua kile kibaya na kile ambacho si kibaya.
Yes. Tumia akili yako vizuri.
Unaelewa? And that ndio maarifa mwanadamu amepatiwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
And there's nothing wrong with questioning some things. Hakuna ubaya kuuliza maswali katika hii dunia.
Hakuna ubaya.
There's nothing wrong with questioning some things. Otherwise wewe kuangamia kwa ajili ya imani ambayo kwa kweli hata wewe mwenyewe you can clearly see that it is wrong.
Na ujinga yako.
I think ni wakati ambao pia tunastahili kujitokeza kama jamii Munai, tukemee kabisa hawa wahubiri ambao wamekuja wakageuka matapeli.
Tena wale mpaka tena wanaweza confuse mtu mpaka akwambie ruka kwa hiyo moto na mtu aruke.
Unaelewa? Wamewatumia watu vibaya Munai.
Yes.
Wengine wao wametumia mapepo kuweza kuwaingiza watu box, and this one I'm saying is as it is.
Mpaka tena hata hawasamehei watoto tena.
Unaelewa? Because the God that we serve Munai is an orderly God. Unaona vile wanafanya kuna mmoja niliona video nikacheka kweli ati oh, ati sasa hivi kuna maombi nitafanya kutoa simu zita charge.
Si
What the hell?
wacha hiyo tena, kuna wale mpaka watoe simu zao by Thursday.
What are you talking about?
By Thursday pesa itakuwa ndani ya simu.
Kuna mwingine niliona Komanda akicheka hiyo kitu. Komanda akisema watu washikwe. Hata mimi mkuja munishike.
Yes.
Ati mtu anasema ukituma 200 na kutumia 30,000. Hiyo ni kazi. Hata mkuje munishike mimi.
Yes.
Watu washikwe, watu wafugwe makafugio hizo maviosk.
Na wachunguzwe tena, wachunguzwe sababu tena ni wengi.
Ni wengi sana.
Ni wengi sana tena hizi mabongo zao tena.
Ni wengi sana.
Kuna wengine mpaka wanajiita tena ma prophets, sijui manini.
Ni wengi sana jamani, ni wengi sana.
Wachunguzwe wote na washikwe wote tena, isipokuwa tu Ng'ang'a.
Ni ati.
Wachane na Ng'ang'a. Huma Ng'ang'a, the commander himself.
But I can tell you and I will tell you again, kila mmoja kuna mtu ambaye anamwabudu na kumwaminia jamani. Na anajua issues of faith are very emotive issues. But as much as that is it, hebu mwanadamu ameumbwa na akili Munai to discern what is wrong and what is right.
Si tukwambia kila kitu na wewe unafuata.
Umeumbwa na akili ya kujua kile kibaya to the extent that you go with your children, you lose your children, you lose your whole family.
Na huyo mtu yeye anaendelea kuishi na kunona.
Amenona, mashavu yanaanguka. Halafu wewe ndio kwani no, yeye hataki kwenda kumuona Yesu.
Akili yako ni ya kitu gani?
Wewe unajua vile wanadamu ni wabinafsi Munai.
Kuna tena.
Ukijua kule juu kuna yani hutaki kuenda kututangulia ukitupatia habari.
Yeye ndiye angeenda kwanza. Yeye anadanganya tena nyinyi pale mko pale watu wanakufa, watoto, wa mama.
Hili ni jambo la kuhuzunisha sana General, let me tell you, it is the saddest, saddest, saddest thing. It is so sad, so sad, so sad.
Ni watu tu tena watumie
And let me tell you, when you sit down and think about it, kuna asilimia kubwa pia ambao sio manabii unavyofikiria.
ni mapepo.
Kuna nguvu ambazo wanatumia za kipepo kuweza kuwanasa wanadamu, kuweza kuwanasa watu. Unaelewa?
Mimi
Because the Christianity that I know, the God that mimi namuomba Munai is an orderly God. Unaelewa?
Yes.
Unaona vituko ambavyo vinatendeka kwa hizi kanisa, wanawake wanavua manguo, wanaume wanavua manguo. You start asking yourself, Lord, please shuka. What is this?
Kwanza makastoma hao wengi tena ni wanawake.
Na wamama, you know, and let me tell you, no, you cannot ask that Munai.
Wamama sijui nini mbaya.
Kwa sababu wamama, you know, women, the responsibility that women have ya kulea jamii is sometimes what push. Utapata mtu ameenda pale kwa sababu ya mama yake, mtu ameenda pale kwa sababu ya mtoto wake, mtu ameenda pale kwa sababu ya mume wake, mtu ameenda pale kwa sababu ya there is, and it's true, but even as you have that huo mzigo wa familia yako, think well, think well. Tusitekwe nyara na watu ambao ni wapotovu. Na hiyo Biblia, tafadhali, can you also read the Bible and understand the holy book? What does the holy book say?
Tena unaona mpaka tena wana
Kitabu kitakatifu kinasema nini jamani? Because now itabidi sasa tukae chini kama Wakristo tuanze kuangalia neno baada ya neno baada ya neno, ndugu yangu.
na wanakula pesa za watu tena na hiyo uongo yao.
Surely.
Mimi siku tena nilikuwa na kazi, nilikuwa supply vifagio. Kanisa fulani tu hapo Roysambu.
Yes.
Hiyo kifagio tena tunainunua labda 30 bob. Hiyo kifagio Sunday itauzwa 500. Uende ufagie shida kwako.
Aha. Hey.
Uende ununue kifagio 500, uende ufagie shida kwako. Kuna pia mkate tena, ananunua mkate ya kawaida kwa duka, anakuja nazo kwa kanisa. Mkate inauzwa Yani times 3. Na watu wananunua.
Let me tell you, when I was a bit younger, wakati ambao nilikuwa naanza sasa kufanya kazi, I used to go to one of these churches, ni hizi prosperity churches,
Ile kwa pale Thika Road.
No, ushatoka nyumbani, so now you're trying to find ile church ambao iko a bit hippie ya vijana nini nini. So I used to go to one and I remember the pastor na mke wake alikuwa anaita beer. And then I remember, nilikuwa kijana machachari, sometimes you find weekend umeenda pale Sunday umekaa pale, alafu wasichana pale wanahubiriwa, oh sijui nini. Mimi siwezi, unasikia pastor pale, bia pastor sema, oh, you know me, I cannot date a broke man. Oh, you know sijui nini nini.
But you can broke a, you can date a broke man, hapana con man.
Alafu unaona alafu unaona wasichana pale wanaamka, wanaruka, wanapiga makofi. And I looked at these girls and I thought, this is not the right gospel.
Ni uongo tu.
This is not the right gospel at all. The gospel of prosperity. Hii ni gospel ya kupata pesa ya maneno. Nao ndio wanaendelea, waumini wanateseka, wanakuwa maskini, wanakufa ndugu yangu.
Yes.
So please, as we go to church, as we worship God, as we pray to God, because kwa kweli mwanadamu hawezi ishi bila Mungu. That is the truth of the matter. But can you also find the truth? I told you today that watu wangu wanaangamia kwa ajili ya ujinga wao. But even this God that we pray to is an orderly God.
Watu wana
Ni Mungu ambao unajua mmoja is an order.
kitu kama
I can tell you for free.
usifuate tu kila kitu unaambiwa. Pia wewe tumia akili yako kufikiria vitu zingine.
What we are doing. Wanawake wa mama jamani.
Sikia pale.
Sikatai dunia ina shida na maybe unaona kama umebeba matatizo ya familia yako yote, but do usipotoshwe.
Unaambiwa pale wewe usiwahi date ati mtu broke. Na ukichunguza baba yako hata hana motorbike.
Unajua nilisikianga hiyo gospel mnai, that was the last time I ever went to that church. Na nikikutana na wasichana ambao wanaenda kanisa na waangalia mama nyinyi mnapotea huko.
Wako pale mpaka God is not poor. Na tambui watu wa hai.